Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi mkurugenzi msaidizi wa Pembejeo Chanel Nyoni ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za kuongeza gharama za Pembejeo.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo mjini Dodoma katika kikao na mawakala wa Pembejeo za kilimo pamoja na maofisa kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hiyo hatuwezi kukubaliana nayo. Nataka tutoe kwanza mfano huo. Kwa hiyo Bwana Nyoni utasimama kazi. Tunafanya hii kazi kwanza ya uhakiki, ile timu ipelekwe, itafanya kazi kwa siku 25 ili sasa tujue sasa wote wenyewe mnadai shilingi ngapi. Baada ya hiyo nataka niwahakikishie tunawalipa. Nataka tulipe madeni yetu kwa watoa huduma. Nyie ni sehemu ya watoa huduma. Na serikali imetulalamikiwa sana kwamba tulipe madeni ya ndani, lakini madeni ya ndani makubwa mno ya kutengenezwa. Hatuwezi kulipa madeni ya kutengeneza, serikali inapata hasara sana.
Mkuu amesema serikali italipa madeni yote ya mawakala wa Pembejeo za kilimo mara baada ya kukamilisha uhakiki na kujiridhisha juu ya uhalali wake, sababu bado inawahitaji mawakala ili kushirikiana nao katika kuhudumia wakulima kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Aidha, waziri mkuu amesema uhakiki wa madeni kwa mikoa 15 iliyobaki ambayo madeni yake ni asilimia 30 unaendelea na kuwasihi kuwa wavumilivu katika kipindi ambacho serikali inafanya uhakiki kwa kuwa inataka itende haki kwa kila mtu kulipwa deni lake kwa kiwango kinachostahili.